Ahlan wa sahla. Vipi mkuu? Kama kawaida. Hop hop hop. The big mkubwa. Vipi wewe familia? Vipi ndugu yangu?
Kumbe wewe
Ah, vipi? Mbona ulengeshe lengesha? Vipi swahili?
Tungi, Tungi ujambo?
Nini ndugu yangu?
Uko vofa. Hujaacha tu mambo yako, hujaacha hujalitaya kwenye pombe.
Mpaka serikali iseme. Wanasema mitano tena. Ah, kwani mimi nisiongeze bia 10 tena?
Haya kwa sasa za wapi umetokea wapi?
Mimi nimetoka hapa naelekea hapo kwa mama nani, kuna vitu vyangu naenda kufanya.
Eh. Unaenda kuendeleza utamaduni, maana huo ni utamaduni huo.
Sikia kwanza ulienda hapo ulipote uliyayuka ghafla chwa.
Ah,
Kasema Kamumba the Great yuko wapi Shoda wayu? Mimi watu wanashangaa wanauliza eti wewe umefanikiwa.
simama vizuri sasa.
Wewe umefanikiwa. Ushafanikiwa.
Tuulizane.
Family life. Bora wewe umefanikiwa. Utatusaidia sisi wengine tufanikiwaje. Kwanza kuna swali natamani nikuulize ndugu yangu. Linaniumiza kichwa kwa muda mrefu kinoma. Hivi kama una mwanamke wako sawa, nilikuwa naulizaje? Kwa mfano kama nitakuwa nimekwaza nisamehe. Mfano una mwanamke wako, mimi na mwanamke wangu kipenzi, nitajuaje? Yani nitajuaje kama mwanamke huyu anipendi? Nitajuaje?
Tungi wala. Tungi wewe si msomi, sema tu ulivyojihusisha tu kwenye masuala ya ulevi ndo hata usomi wako wenyewe naona ufanyika. Sasa mbona unauliza maswali ambayo hata majibu yake unajua? Mbona jibu ni rahisi? Unajua ukishakutana au ukishakuwa na mahusiano na wanawake ambao yani hawaeleweki, hawakupendi, mbona majibu yako bayana na yanaeleweka.
Nitajuaje kama anipendi?
Sasa sikiliza sasa, umetaka elimu nikupe elimu sasa. Kitu cha kwanza kwa mwanamke ambaye asiyekutaka na asiyekupenda, cha kwanza kabisa wewe utaona tu yani chuki zake, matukio yasioisha, umeona maneno maneno ni mengi. Sasa na wewe kama au amekukuta wewe kama mwanamke umeona akupendi, wewe nini? Si unaachana naye tu unafanya mambo mengine. Sasa unanicheka tena au nimejibu tofauti? Nimejibu tofauti na vile ambavyo unataka wewe.
Sasa ndo wanachekaga hivi hivi, ndo kucheka unaishangaza, ndo wanachekaga kumbe hivi.
Tungi, niachaga ujinga wako. Sasa wewe umeuliza swali, najaribu kufafanulia, unashindwa kuelewana maana yake nini. Nimejibu tofauti.
Mimi ninafurahi, sio nacheka, mimi nafurahi. Unajua nimeonana na nani Chimami. Wewe Chimami, Chimami unaonekana unampenda sana.
Umeona Chimami?
Hata kama unampenda Chimami, ila Chimami hakupendi. Chimami anakuona kinyesi fyu unanuka.
Tungi, nakuheshimu sana. Tumeanza vizuri, tumekutana kwa heri. Sasa baada ya kumtaja huyo mtu, tafadhali usinifanye nikufikirie vibaya, usinifanye nikubadilikie. Wewe Chimami anahusika na nini na hilo swali uliloniuliza? Tungi, nitakubadilikia, nitakulamba makofi.
Ndio maana najiuliza hivi, kumbe kuna wakati mwingine unaweza ukawa na elimu lakini elimu ya shuleni isikusaidie, kwa sababu elimu yako ya shule uliokuwa unatumia kukariri kuanzia miaka hiyo mpaka sasa hivi kwenye maisha unakariri vitu, ila family life.
Wewe Chimami umekutana naye wapi?
Chimami, umeona hapo? Mimi nimepita pap nikakutana naye, nasema Chimami, Chimami, Chimami. Nikauliza pale unaelekea hapa, akasema ndani nyumbani. Kwa sasa hivi Chimami yupo kwake.
Tungi, Tungi, nisikize vizuri. Ole wako niende nyumbani kwangu nikamkuta Chimami hayupo.
Family life.
Aisee, Tungi, nitakulamba makofi.
Asa hizo njaa, mwili mkubwa kama wewe, njaa hizo.
Njoo hapa wewe.
Ah, lamba makofi haya.
Tungi, nakwambia.
Ah, lamba kofi. Unaona? Hata ndo anapiga hivyo.
Ole wako nisimkuta chumbani.
Ah, toka wewe, mwili mkubwa ndo anakuwa na viasira vichache hivyo. Unyama mbona hasira za mbali huko zake. Ndo sasa ndo wanapigaga hivyo. Wanako wanapiga tofali ndo hasira. Unapiga hasira eti pa kama na Fatuma Nyoro, Fatuma Lea Rashid.